Nipo hapa kukuhabarisha kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BBS Bongo Boxing Store, na mara zote huwa tunakuletea takwimu na taarifa mbalimbali kuhusiana na mabondia na mchezo wenyewe kiujumla. Na leo stori kubwa ni kule visiwani Zanzibar, visiwa vya karafuu, linamhusu pambano la Karim Mandonga. Na kabla sijaenda kukuchambulia na kudavulia, nikwambie tu hivi juzi kati ametoka kupoteza pambano lake ambalo alipigana na Moses Golola kutoka taifa la Uganda, Malaika Hotel kule Mwanza. Alikuja na ngumi yake ambayo ilikuwa inaitwa Ndukube, lakini kwa bahati mbaya Ndukube hiyo alipigwa yeye. Na pia kabla ya pambano hilo alipoteza tena kule Kenya, ambapo pambano la kwanza alishinda, lakini mara hiyo akashindwa kufua dafu. Na kupitia tarehe 27 chini ya Tosh Cargo limemuita tena Karim Mandonga visiwani Zanzibar kwenda kuwapa burudani raia na wananchi wa Zanzibar pia na wadau wa ngumi wote kiujumla. Na mara hii ataenda kupigana na bondia kutoka huko huko visiwani Zanzibar akijulikana kwa jina la Mula. Aha, na yeye ametoa matambo yake kama unavyomjua Karim Mandonga. Mimi nikusihi tu endelea kuambatana nasi na twende kusikia Karim Mandonga, yeye alikuwa na yapi ya kusema, alikuwa na yapi ya kutoa tambo zake kuelekea katika pambano hilo. Karibu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yangu yako vizuri na Tosh Cargo Promotion ambao wameandaa vizuri pambano hili. Naamini kabisa Mandonga Mtukazi akienda kuitangaza ngumi mpya ndani ya Zanzibar, naamini kabisa lazima Watanzania wamuone Mandonga katika juhudi zake, kwa sababu Mandonga Mtukazi sio mtu wa maigizo. Hii ni michezo ambayo ipo, na kuna wakati michezo ipo, kuna kushindwa, kushinda na suluhu. Kwa hiyo mimi nimeshindwa, sila sijashindwa bado kwenye ngumi zangu, yani wajue kabisa nakwenda na slogan nyingine na nakuja kivingine. Eh bwana, Kizimkazi Blue lazima nikafanye kazi ndani ya Zanzibar, sio la kuulizana. Na Watanzania wote wajue kabisa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi na nakwenda kikazi zaidi ndani ya Zanzibar. Ila nawashukuru pia na Tosh Cargo Star ambao ni wao ni wadhamini wanaotupromo Tosh Cargo, wadhamini wanaotupromo kwenye michezo yetu. Kwa hiyo Tosh Cargo, Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, wafike mbali zidi hapo walipofika, wazidi kutusaidia sisi mabondia Tosh Cargo ili tufike mbali zaidi na zaidi.
Watu wanajiuliza, Mandonga Mtukazi, unapataje muda wa mapumziko na muda wa kutrain kwa sababu back to back mechi unacheza?
Wanasema siku zote bondia anakula vizuri, anafanya mazoezi, anapata muda wa kupumzika. Bondia anapigana kila siku, kwa sababu kama mimi Mandonga Mtukazi nimetoka kwenye fight yangu, lakini fight yangu hiyo nikapoteza pambano, ila sijapata cutting, sijakuwa na madhara yoyote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nastahili bondia kama mimi nikapigana na bondia yoyote. Light kama ningekuwa nimepata cutting, nimepata madhara yoyote kwenye mechi ile, inatakiwa Mandonga Mtukazi aweze kupumzika miezi 3 au miezi 6, asipigane pambano aina yoyote. Kwa hiyo nawashauri mabondia wengi wafanye mazoezi kwa wakati, wapate muda wa kupumzika. Mimi naamini kabisa kila kitu kinawezekana.
Mandonga Mtukazi, tuambie kwanza, inakuwa ni mara ya kwanza kwenda kupigana Zanzibar, lakini pia tangu ngumi ziweze kupata ridhaa kule ama mchezo wa masumbwi kwa mara ya kwanza, Tosh Sports Promotion wameandaa hili pambano, lakini pia Tosh Cargo wanadhamini hili pambano.
Yeah.
Unawazungumzia vipi waandaaji wa hili pambano na ambao wao wanakupeleka Zanzibar?
Wanasema Toshi Sports Promotion ni watu ambao nimewakubali na nimewaappreciate sana, na Mungu awazidishie baraka. Kwa sababu gani? Bila Toshi Sports Promotion sisi tungeweza kuonekana Zanzibar. Kwa hiyo nasema kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awape nguvu, awazidishie baraka na wawazidi kutusponsor sisi mabondia, kwa sababu sisi mabondia tunatafuta nyenzo na nyenzo hizi hatuwezi kuzipata sisi wenyewe bila kuwa na wadhamini. Kwa hiyo tunafurahi zaidi kama tunavyoona Toshi Sports Promotion wamesimamia hili swala, tunashukuru sana na tunawashukuru tena zaidi na zaidi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.